Jeshi la uhamiaji mkoani Geita limewakamata jumla ya watu 54 raia wa kigeni kutoka nchi za Burundi, Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kwa tuhuma za kuishi nchini kinyume cha sheria bila kuwa na vibali halali vinavyoruhusu kuendelea kuwepo ndani ya mipaka ya Tanzania. Akizungumza na waandishi wa habari mapema leo, kamishina msaidizi wa uhamiaji mkoani Geita James Mwanjotile amesema operesheni maalumu inaendelea kufanyika kwa ajili ya kuwasaka wahamiaji haramu wanaoishi nchini kinyume cha sheria. Kamishina Mwanjotile ametoa wito kwa wananchi kushirikiana na vyombo vya dola kutoa taarifa kuhusu watu wanaoishi nchini bila vibali, akisisitiza kuwa ulinzi wa nchi ni jukumu la kila mmoja. Elia Jackson Lupembe, hii ni News Update Media.
Kwa jina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi James Mwanjotile, ni afisa wa maji mkoa wa Geita. Katika operation inayoendelea ya kusaka wahamiaji haramu usiku wa jana kuamkia leo, hata watuhumiwa 54 ambao kati yao 54 25 tayari tumeshawahoji, 24 no 29 tumeshawahoji tayari ni Warundi, ambao 27 ni Warundi, mmoja ni Mrwanda na mwingine wa kwanza mmoja pia ni wa DRC. Kwa jumla inakuwa 29. Hao wengine 25 bado tunaendelea na mahojiano nao kwa sababu wanadai kwamba wamezaliwa maeneo ya mpakani ya nchi yetu. Kwa tunaendelea kuhojiana nao ili tuweze kujua ni kweli wanatoka Tanzania au ni nchi za nje. Kwa kifupi ni kwamba zoezi hili bado linaendelea na halitakoma. Tutafanya kila siku, kila mara, na tunaendelea kuomba msaada au msaada kutoka kwa wananchi wa kawaida. Waendelee kutupa taarifa. Mara ya mwisho tumetoa taarifa hapa kwa taarifa ambazo tumepata kwa wananchi wa kawaida, tukazifanyia kazi tukafanikiwa. Na hizi pia tumezipata kwa wananchi wa kawaida, tumezifanyia kazi tunafanikiwa. Niendelee kuwaomba Watanzania wenzangu, ulinzi wa nchi hii ni wa kwetu sote. Narudia tena, ulinzi wa nchi hii ni wa kwetu sote, si wa Mheshimiwa Rais peke yake au vyombo vya ulinzi peke yake. Hapana, tunashirikiana. Mara ya mwisho niliomba na naona naanza kufanikiwa kwamba wao kazi yao ni moja tu, watupe taarifa na sisi tutazifanyia kazi, na tukizifanyia kazi tutawaiteni na tutawaita tena ili kuwaeleza kwamba mlichotupa taarifa tumekifanyia, tumepata 1 2 3. Awali tulikamata 126 ambayo tulitangaza kwa sababu ya taarifa za watu, na sasa tumepata 54 ambazo ni taarifa kutoka kwa wananchi wa kawaida. Tuwasihi na tuwaombe, usalama wa nchi hii ni wetu sote, tuendelee kupeana taarifa, yatakayofuata watu waachie sisi vyombo vya ulinzi tutaifanyia kazi. Awali nilieleza ni yale yale tu kwamba Geita kuna fursa nyingi sana, na Warundi wanasema ni wachapakazi, kama nilivyosema awali ni wachapakazi. So wao kwao ni fursa, na kwa wananchi wa kawaida, kwa maana wafanyabiashara wa Geita, wakulima wa Geita, na wao wanatumia kama fursa kwa ajili ya hao watu, kwa ajili ya utendaji wao wa kazi. Hatujajua kama ni makusudi au ni bahati mbaya au wanajua, hatujui, lakini ukweli ni kwamba binadamu kumtambua mwenzio ni rahisi sana. Kwa madereva wanajua kabisa kwamba huyu aliyembeba ni Mrundi au ni Mkongo au ni Mnyarwanda, lakini kwa sababu yeye kazi yake ni kusafirisha, anabeba tu, na saa nyingine ni makusudi au amedhamiria tu kubeba hivyo.
Mimi nilikuwa mtu Mgeita, nilikuwa nimekuja kutafuta maisha. Hali imekuwa tete huko kijijini. Japo nimekuja kinyume na sheria kwa sababu maisha ndio hivyo tena, sikupata hela ya kuchukua kitambulisho. Ila lengo langu nitaka nikipata hela kidogo nije nikate kitambulisho ili nifanye kazi kwa amani. Lakini kabla sijapata hela ya kukata kitambulisho ndio tukawa tumekutana na hii changamoto, kwa ndio maana niko hapa.
Maisha ya kwetu ni magumu sana, hata kama ukisema utafutie huko huwezi ukapata kile unachokitaka kukipata. Ndio maana tunakuwa tunakimbilia huku.
Mi kweli malengo yangu ilikuwa ni nifanye kazi tu nipate hela, nikirudi nyumbani niweze kufanya biashara yangu, kwa sababu mimi najitegemea, hakuna mtu ambaye namtegemea kwa upande wangu.